Alexander TV for professional update. Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Professional Interview Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Leo tutapiga story na Boss the Boss SADIKEY Melody kutoka pale mchini Australia ndani ya Alexander TV kwa siku ya leo. Inakuwaje bosi?
Fresh bro, mambo ni aje?
Yente kabisa, mishe inakaaje huko?
Tunatulia tu, mambo yanakwenda.
Uko poa poa kabisa.
Namshukuru Allah kama cha Waislamu.
Oh yeah. Safi sana kabisa. Kitu cha kwanza ambacho tutataka kujua, kwanza kazi za SADIKEY Melody zimekaaje kwa sasa? Kwa sababu tunakufahamu kama wewe ni meneja.
Kuhusu kazi tunajitahidi kupambana na vijana, lakini kwa sasa bado nimestop kidogo.
Umestop kidogo.
Yeah, cause kuna changamoto moja mbili tatu. Hivyo ya.
Yeah, kwa sababu before ulikuwa unafanya kazi na G2 na baada ya G2 ulivyoingia Mahomeboy hivi tukawa tumekuona mara kwa mara na Nyagomani Beberu.
Oh, yeah. Ilikuwa ni family. Nyagomeni tuseme ni CEO wa Kirubi Soshi ko yule mdogo wangu bro. Tumetoka kitambo sana lakini ilikuwa ni hivyo, yule ni CEO tuseme mpaka sasa wa Kirubi Soshi. Yeah, ila kuna changamoto mbili tatu zimejitokeza. Kwa niseme SADIKEY Melody ni boss staff kwa sasa.
Oh yeah. Lakini watu walikuwa wanasema kwamba ni wewe ulisababisha Nyagoman kujiondoa Grand Music na kuanza kujitegemea. Wewe ndo ulimpandisha kichwa, wanasema hivyo.
Yawezekana kwa sababu ukisema Nyagome unasema SADIKEY, ukisema SADIKEY unasema Nyagome, cause yule dogo mimi na yeye tulianza kujitafuta pamoja. Kama alipata management ya kwanza kupitia Shukuru Steven ni kupitia SADIKEY Melody bro.
Familia kabisa.
Nisiwe mnafiki, lakini kama watu hilo ni kitu ambacho waga wajui.
Yeah.
Kwa akipanda kichwa kusema eti SADIKEY ni push moja mbili tatu au ndo amenipa kiburi, ana sababu za kuongea hivyo, lakini hivyo tu.
Yeah.
In short tuseme tu ni management yake ile ambayo alikuwa anaifanyia kazi na yeye maelewano hayakuwa sawa, lakini sio kwa sababu yangu eti SADIKEY nini nimpa kiburi, no, hiyo sio kweli.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Kwa upande wako labda tungetaka kujua changamoto ni nini mpaka uache kusupport kidogo.
Changamoto zipo. Na ukisema masapota ambao walipush wasanii na malegend wa supporter pale camp bro, SADIKEY hawezi ukamwacha cause mimi nina muda takriban miaka mingi sasa hivi bro na support mziki cause nishapush wasanii.
Yeah. Lazima. Yeah.
Unajua siku zote mtoto kwa baba hakui, na ukishalea mtoto wako lazima akishakuwa na umri wa kusema hata ajitegemee, mwache kwanza ajitafute. Akijipata au mtoto wako akikosea, msogeze, mwanangu hapa bado, acha kwanza nikusogeze kidogo, hivyo yani bado nawapa maji
Okay. Kwa ni kama vile bado umeacha watoto wajisogeze wenyewe.
wajisogeze kidogo. Nikiona mtoto wangu amekwama sehemu fulani, namwambia mwanangu njoo hapo, bado nampa mashauri unatakiwa.
Okay. Oh yeah.
Yes.
Sawa, hivi SADIKEY ni mtu wa aina gani? Tungetaka kwanza kukujua kiundani.
SADIKEY ni mtu peace sana bro, mtulivu, mtu ambaye anapenda kujiweka kwa watu,
Okay. Yeah.
mdogo mkubwa, mzee, tunapita yani.
Naishi nao.
SADIKEY ni mtu peace sana bro, ukiwa naye na ukaribu sana, utaona mtu peace sana.
Oh yeah. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV tena, na kama kawaida tunapiga story na SADIKEY Melody kutoka pale mchini Australia ndani ya Alexander TV Online kwa siku ya leo. Tunadadavua mambo kadha wa kadha kuhusiana na muziki, lakini pia kuhusiana na maisha ya hapa na pale. So SADIKEY, kuna mambo kadha wa kadha ambao sasa hivi yanaendelea kitaani, na yote ni kuhusiana na bimdada ambaye ni video vixen anayefahamika kwa jina la Oprah Maunyama, ambaye before siku za nyuma alikuwa amechukuliwa na msanii wako ambaye alikuwa anafanya kazi Kiriwibi Soshi, anafahamika kwa jina la NYAG-D, the boss anajitaga hivyo.
Yes.
So alikuwa ni mke wake kwa siku za nyuma, lakini muda mfupi baada ya wao kuchukuana, Oprah akawa amejiondoa, akawa amerudi kwao. Na tetesi zilizopo ni kwamba Oprah alikuwa ameenda kwa Nyag-D akiwa na ujauzito wa mtu mwingine, na inasemekana kuwa ujauzito huo hapo ni wa kwako wewe. Dada yake na Nyag-D amethibitisha, lakini pia Oprah Maunyama amethibitisha kwamba ujauzito ni wa kwako wewe, umetenganisha ndoa ya Nyag-D na Oprah. Una kauli gani kutokana na hilo?
Actually bro, so unajua maisha yana changamoto nyingi sana.
Lazima kujitikisa tikisa.
Kwa niseme tu ni short, mi si mtu wa kukaa nijibishana Nyag-D au tuseme na ule Video Vixen Oprah mtandaoni bro.
Okay.
Kwanza ni kitu ambacho haki make sense. Because Nyag-D alionekana kama ni msanii yule mdogo wangu tuishi naye kwenye Kiruibi Social.
Yeah, ni mwanafamilia.
Ni mwanafamilia, nimeishi naye muda mrefu pale takriban miaka 2. Kwa hiyo alikuwa ananichukulia kama kaka yake na mimi nilikuwa namchukulia kama mdogo wangu.
Yeah.
Kwa hiyo in short nilikuwa nachukulia kama msanii, yeye ananichukulia kama boss. Kwa hiyo heshima lazima iwepo hapo kati. Kwa hiyo nilikuwa najibishana na yule mdogo wangu, watu watasadiki nini ninachokifanya. Ina maana wale walikuwa hajielewi, alikuwa hajui nini ninachokifanya.
I make sense, yeah.
Yes, it makes sense. Kwa hiyo tukienda kwa upande wa ujauzito, bro, si ni wanadamu, mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume as well.
Hakuna shida.
Yes, kuhusu hilo, unajua safari zetu unatoka hapo unaenda Afrika nini. In short, mimi siwezi nikalaumu mwanamke au siwezi nikaibisha mwanamke. Kwanza ni kitu ambacho sadikie kwanza watu wajue. Mimi ni mtu ambao siwezi yani tuseme mimi siwezi nikamwaibisha mwanamke mbele za watu. Eti tuseme mwanamke alikuwa moja mbili tatu hivi, no bro.
Lazima uongee ukweli.
Because mwanaume ni lazima tuteleze hivi. Lakini kuhusu ujauzito nini, sijakataa wala sijakubali, lakini sema tu tumwachie Mungu aamue ya kwake.
Tumwachie Mungu.
Yes.
Yeah, kwa katika familia ya mziki unaweza ukamchukulia Nyag-D ni mwanao
Nyag-D ni mwanangu, yes.
kwa upande wa mziki.
Mziki. Tukienda kifamilia ni mdogo wangu Nyag-D.
Kwa baba kidogo umemchapa fimbo kidogo mtoto ili akae kwenye mstari, achangamke.
No. Yeah.
Changamke, asilalelale sana.
Yawezekana, yawezekana. Nyag-D kimziki ni mwanangu bro.
Yeah, lazima umnyooshe kidogo.
Wasanii wa kwetu ni wanangu. Mimi nachukulia kama wanangu cause mimi ni baba wa mziki bro. Mimi ni baba wao. Kwa hiyo nikisema eti mimi na Nyag-D tukae tuongee tujibichane bro.
I make sense.
Makes sense kwenye jamii. Yes. Lakini Nyag-D ni mwanangu kimziki, Nyag-D twende kifamilia ni mdogo wangu, namchukulia kama mdogo wangu, ana respect kama brother hivyo yani.
Kwa ashike adabu.
Kwa kuhusiana na yule bindada, mimi tukujibishana Nyag-D nini, tuachie Mungu aamue ya kwake.
Okay.
Mtoto ni wa baba huyu.
Mmoja ambaye ni wewe.
Sijamaanisha hiyo bro.
Oh yeah.
Soon.
Unamaanisha nini?
Soon tusubiri ajifungue nini. Alexander, nafikiri utaona mwenyewe huyu mtoto wa Nyag-D wa Sadiki.
Kwa akitoka amemfanana Nyag-D, utasemaje?
Kwanza nitapa congratulations cause ni kitu kikubwa. Unajua kupata mtoto bro ni tegemeo la kila mtu.
Yeah.
Yes. Yeah. So nitampa hongera sana na nitamsupport as well.
Lakini mwanamke amesema kuwa ni wa kwako wewe.
Sijakataa cause mwanamke sio kichaa kusema eti huyu mtu hivi na hivi. Anajua nini alichokifanya.
Anajua huko kuna hela au vipi?
Anajua alichokifanya na huyo mtu.
Oh.
Sio eti kwa sababu ya hela. Money nothing bro. Damu ni nzito kuliko pesa kwanza.
Okay.
Tambua hiyo. Yes.
Kwa mpaka akutaje wewe, anajua mlichokifanya
Unaweza ukasawanisha damu na pesa. Ndio maana naongea kile. Lakini damu ni nzito kuliko nini?
kuliko pesa.
Pesa. Yeah.
Aha. Lakini kwa haraka haraka tunaweza tukazungumza kwamba mtoto ni wa kwako.
Watu waelewe hiyo. Nitoe off mashabiki wa Alexander TV, nikasema mtoto ni wa kwangu na sio wa kwangu, inategemeana, lakini sio nimekataa nimekubali.
Yeah. Kwa upande wako pia haujawa na uhakika kuwa ule ujauzito ni wa kwako.
Inadepend bro. Sasa naongea. Sasa siwezi na uhakika, uhakika upo na upo.
Uko upande gani na upo upande gani?
Ila tu acha yote tuachie Mungu.
Oh.
Anajua yake amue ya kwake hapo sasa. Tusubiri mtoto azaliwe.
Yeah. Kuna
Sijakataa kulea bro. Hauwezi ukatelekeza mtoto bro. Nitalea, niko tayari. Anyway, bado kijana kulea mtoto.
uko tayari. Bado una nguvu.
Tunapambana kwa ajili tunategemea familia nini. Baadaye tusije tukazeeka watoto hatuna nini.
Yeah.
Nitakuja kupelea baadaye hao.
Okay. Kwa hiyo ndo ukaona uingilie hapo hapo kwa mke wa mwanao.
Tunategemea haja kulea. Ah, sija. Unajua nini? Kipindi niko kule bro, so unajua mi natoka huku naenda Afrika.
Mm. Mm.
Mi sikwenda kule kwa sababu nianze kupeleza wewe vipi?
Yeah. Yeah.
Kwanza nikikwambia mazingira ambayo nikutana na yule binti bro, unaweza ukategemea, unaweza ukaamini.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho nilitaka labda nielekee katika awamu ya pili, nijue mlikutanaje na mke wa Nyag-D.
Ah, nafikiri kipindi nafika Nyarugusu camp, yes.
Mke wa Nyag-D mlikutanaje?
Kipindi nafika Nyarugusu, eh.
Mm.
Kuna boda wangu, yani tuseme anaitwa Juma, kijiji chetu NN, nafikiri mwenyewe unakitambua, tulitoka wote pamoja NN.
Yeah. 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 Namuelewa.
Kuna boda fulani Juma karibu na wakina Magakombe pale.
Yeah.
Yule dogo popote nikienda niko naye nini. Sasa kuna siku kipindi tunapita NN, tunapita maeneo kule kwa kina Nyag-D, ule demo alikuwa anaishi kidogo na kina Nyag-D.
Mm. Mhm.
Yes. Sasa kipindi tunapita boda, Sadiki Sadiki, watu si unajua kuna kujulikana ile zaidi.
Mm.
Mwenyewe unaelewa hali ya movement ya Nyarugusu yetu.
Yeah.
Sadiki Sadiki sio Sadiki yule.
Mnafahamika sana.
Sasa tunapita nini? Sasa wale ni Mario Vixen walifanya kazi na vijana wangu, ukikuta ile Sulamu ana waliperform mle.
Mm. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo Sadiki yule, hiyo Sadiki tunasikia kwa wakataka kukutana na mimi na siku kwamba tunataka tukutane na Sadiki. Ah, ule boda wangu akukataa.
Mhm.
Kuna siku akapanga hivyo, Sadiki kuna akaconnect, yes.
Aliunganisha moja kwa moja. Mhm.
Wakanikutanisha ni tukasalimiana. Alikuwa na ule mwenzaye yule Oprah wake yule pacha yule Oprah mwingine,
Oprah Mabrandi.
walikuwa ma Oprah watu wawili, sijui Oprah nani na nani, wewe mwenyewe unaelewa hilo.
Mhm. Yeah.
Yeah. So tukakutana nini, mimi ndo Sadiki, ndo peace kawaida nini. Najua mimi sinaga siri ya kusema eti mabrand nini, mimi tu peace na nikikutana na mtu na kawaida mimi waga sivimbi nini hivyo, yani najikuta kawaida tu, mdogo mkubwa mwenzangu tunapita yani.
Oh, no, au vimbi ya. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ikawa hivyo, yani ndo hivyo ni nini. Kuna ile time Sadiki tunaweza tukatoka nini out nini na nini, si unajua mwanaume na mwanamke akikutana nini, zile vibes zinaanza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi ni wa kiume lazima mind bro, ikawa ndio hiyo tutapita nini moja mbili tatu ile.
Yeah. Okay. Lakini mimi nafikiri before ulikuwa unajua kwamba ni mtu wa Nyag-D.
Ah, nilijaribu kupeleleza na kuuliza, wakawa wananiambia eti hiyo ni kiki ilikuwa inatengenezwa nini, kwa sababu unajua wasanii siku hizi wanatumia kiki.
Nafikiri hivyo. Mm. Mm. Okay.
Nikikupa mfano wa haraka haraka hapa, sijui brother P-Boy na brother Dix.
Mm. Mhm.
Sasa imagine Sadiki mimi niende tena, alafu je kutokea eti reserve moja mbili tatu, lazima tena ibaki inaongeleka kule.
Mm. Kwa hiyo unapangilia kwenda kudaka Rizlavu tena.
Sijamaanisha hilo bro.
Umeshampiga kitochi au sio?
Ah, unajua Sadiki sio mwanaume kila mwanamke bro, lakini hisia zikinituma mi napita kwa mwanamke yeyote yule bro.
Mhm. Yeah. Haina shida, haina shida ya mke wa mtu wala chochote, unapita tu.
Mi ni mwanaume mi sipiti kwa mke wa mtu bro, mke wa mtu sijawahi la.
Mke wa Nyag-D yule, mke wa Nyag-D.
Ah, actually alikuwa yuko eti yuko kwao na Nyag-D bro, kipindi hicho alikuwa yuko kwao.
Mhm.
Kwa hiyo tukisema eti wakisema eti ni mke wa, alikuwa mke wa Nyag-D, Sadiki akapita, yani mashabiki wanakosea kuongea hilo.
Mm. Okay.
Yes, alikuwa yuko kwao nini Sadiki hivyo
Okay. Ko kipindi kile ambacho alipata ujauzito, alikutaarifu kwamba nina ujauzito wako?
yeah. Kuna kipindi alikuwa ananitafuta sana, lakini kipindi hicho ilikuwa busy ya kusema eti nitoke camp cause unajua camp nilipita majanga sana bro.
Mhm.
Tuseme eti nisingekuwa ni mtu mwenye ubunifu na kutumia akili bro, pengine ningeacha wanawake watatu nyumbani kwetu.
Mm. Okay.
Serious.
Mm.
Lakini nilikuwa ni mtu ambaye anatumia akili. Hii mnataka nini?
Yeah.
Unajua mimi ni mtu ambaye anatoka huko. Sasa nikikuacha hapa nini? Kwanza wanawake hivyo yani mwenyewe unajua ile vibe mtu akitoka kwake. Ule umaarufu zaidi. Kuna kuwa umaarufu na umaarufu zaidi.
Mhm. Okay.
Yeah, pengine ningeacha wanawake watatu pale nyumbani. Kwa hiyo alikuwa ananitafuta lakini kipindi hicho niko tayari nilikuwa nishakuwa Kigoma na mabibi naenda Dar es Salaam.
Okay.
Kesho yake akawa anafikiria eti mimi namtania. Akanikuta nishakuwa dada nikakaa siku kama 4 5, nikamwambia hivi nishafika nchini Australia.
Mhm. Mm. Okay.
Alafu nikasema akaleta malalamiko yake nikamsikia. Unajua mtu akileta taarifa za ujauzito ni jambo njema bro.
Yeah.
Huwezi ukampinga hapo na hapo.
Okay.
Kwa hiyo lazima umsikilize.
Mm.
Inatakiwa uchukue muda ufikirie.
Kwa kipindi hicho ambacho alikuambia taarifa hiyo, alikuwa ameshakuwa kwao na Nyag-D au alikuwa bado?
Yeah. Alianza kuniambia bado, lakini unajua mwanamke, na niliwahi kusikia interview yake akadai kwamba yeye ni mtu hajakamilika 100%. Yes. Lakini mimi nafikiria kitu kwa akili zangu na akili zake, sijui alifikiria nini. Cha kusema eti aende kwa Nyag-D first, then arudi alafu aje eti SADIKEY 1 2 3. Unajua tena hivyo yani. Niambia, lakini mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimetoka nchi fulani naenda nchi nyingine, ni lazima ni tena nakaa kwa muda nirudi nchini kwangu.
Yeah. Yeah.
Bro, ujauzito wake usingenizuia mimi nisije huku au usingesababisha mimi nibaki kule.
Yeah. Unatembelea ratiba.
Natembelea ratiba, niibuki ndege ya hivyo yani. Yes.
Okay. Kwa swala la mwanamke wako kutoka mikononi mwako yes, mwanamke wako ya.
Mwanamke wangu bro.
Akatoka mikononi mwako akaenda kwa Nyag-D akaolewa, alafu baada ya muda tena akarudi kwako.
Oh, man.
Swala kama hilo wewe unalidadavua vipi?
Mi that's why nasema mi siwezi kumlaumu, yeye ni mwanadamu
Yeah, tukiachana na wanadamu, binadamu kawaida.
na sisi wanadamu kukosea ni kitu kidogo. Okay, binadamu kawaida, lakini kulingana na hilo kwanza tuseme sometimes sio vizuri, ni ukosefu wa heshima cause yule anatambua kama ni msanii bro, msanii wangu tena alikuwa chini ya record label ya Kirui, na ukisema Kirui SADIKEY alikuwa pale na alikuwa kama supporter, kama boss ya.
Amemdhalilisha. Yeah.
Kwa ukisema mabosi wa Kirui lazima SADIKEY ungemtoa pale.
Tamtaja, yeah.
Ukitaja mabosi wa Kirui SADIKEY utamtoa pale. Hapa tunamjua SADIKEY, wanataja SADIKEY lazima awepo. Lakini alikuwa ndio hivyo. Tushakuwa wazee, tumesha staafu. Kwa hicho kitu nimeshangaa sana. Nikasema, inuka yule demu. Unaona hivyo yani, alafu tena anakuja kwangu. Kwanza mimi nilistuka nikasema, wow, SADIKEY tena.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa ushakuwa na uhakika kwamba ni ya Nyag-D.
Lazima ustuke 100%.
Okay. So mpaka urudishe uaminifu kuwa ni wa nani, ujauzito ni wa kwako wewe. Umeamini vipi?
Sijasema ujauzito ni wa kwangu 100% na sijakataa ule ujauzito sio wa kwangu.
Okay.
Cha kwanza bro, unajua ukikataa mimba unajipa laana kwanza.
Ni dhambi ya.
Watu waelewe hilo.
Ni dhambi ya.
Yes.
Ni dhambi.
Ni dhambi kwanza. Mtoto akataliwi, mtoto na baba.
Mmoja ya.
Sasa nikwambia damu ni nzito kuliko nini hata hizi pesa unazozitafuta.
Okay.
Damu ni nzito kuliko hata pesa tunazozitafuta. Kwa hiyo kikubwa tu ni toa mashabiki wa Alexander, yule binti tunamteke na tutazidi kumteke ajifungue. Bro, yule mwanamke ambaye tulikuwa naye tukaishi, mimi nikamtelekeza akitaja hata msaada wangu $10 mimi natuma bro.
Okay. Okay.
It doesn't, yeah, it doesn't matter.
Lakini neno na kupenda lilihusika mwanzoni au ndo vile yeye amejileta ukawa umeishi tu?
Neno la kupenda.
Yeah.
Unajua mimi SADIKEY
Kwa maana tunajua kwa Nyag-D walikuwa na upendo mkubwa sana kiasi kwamba walikuwa wanatambulishana mpaka kwenye media. So kwa upande wako, je, kwa sababu kuna baadhi ya comment ambazo nimepitia, asilimia kubwa ya watu wanasema kwamba da, ni vichenchi chenchi amevifuata kule kwa SADIKEY. So ni upendo wa dhati au ni upendo ambao umeshinikizwa na kitu? Kwa tafsiri yako ya haraka haraka.
Inategemeana na kila mwanamke mwenyewe binafsi bro. In short inategemeana na akili ya mwanamke mwenyewe bro. Cause mimi nikisema pale kempu nimepitia changamoto nyingi sana za wanawake bro. Mimi sio mwanaume mwanamke mmoja bro, niongee hili.
Okay.
Ila mimi sio mwanaume kila mwanamke.
Kwa utulii. Kwa lugha rahisi utulii.
Sirukiruki, mimi si eti mimi natulia bro, mimi najielewa bro.
Yaani kama nyani vile. Uko hapa, unaenda hivi au sio?
Mimi sio kama nyani bro. Mimi ni mwanaume ambaye najielewa, najitambua, lakini mimi sio mwanaume wa mwanamke mmoja. Na mimi sio mwanaume wa kila mwanamke.
Wajue hicho.
Kwa hisia zangu zikinituma eti nenda kwa huyu.
Unamaanisha nini?
Hisia zangu zikinituma napita. Nimeoa, mimi sijaoa. Hivyo yani. Mimi hata wanawake zangu wananielewa. Mimi nawaambia kweli. Mimi natoka. Lazima mimi unajuana. Lazima mwanaume anatakiwa wazi. Uwazi wangu ndio huo unaona, huo unaona hao wanawake ndio maana wananichukulia eti mtu atulie. Kwa hiyo mimi nawaambia ukweli. Kwa hiyo mimi nasemaga nitakufa na ukweli wangu.
Okay.
Mimi kama napata na fulani
Lakini ina maana kwa Kiswahili sahihi hutulii.
seti situlii, mimi natulia bro, lakini ukweli wangu ndio unaniponza.
Okay.
Imagine Alexander, unakaa unachitichiti huko mwanamke wako, unaendaenda ovyo ovyo, lakini mwanamke wako anasikia mabali, wewe hujamwambia chochote. Wewe mwanamke atakuchukuliaje? Au tulii. Lakini kama unamwambia bwana, mimi msamaha, lakini natokana ataja kuwa sio vizuri, pengine watu watasema, lakini mtu anatakiwa mkweli, uwe muwazi bro.
Okay.
Uwazi wangu na ukweli wangu ndio unaniponza, eti SADIKEY atulii, lakini SADIKEY mtu peace, lakini mwanaume lazima bro, ishazaliwa unajua.
Lakini pamoja na kutokutulia, ni kukate kauli kidogo. Pamoja na kutokutulia, nafikiri kwamba mke wako wa kwanza ni Oprah kwa lugha sahihi.
Yeah. Yeah. Mke wangu wa kwanza ni Oprah. Mke wangu wa kwanza ni Oprah. Oprah in short sio mke wangu, Mungu akijalia, Mungu akiamua ndo hivi atoka mzazi mwenzangu, sio mke wangu bro.
Lakini atakuwa ni mtoto wako wa kwanza nadhani.
Yule sio mtoto wangu wa kwanza, sio wa pili, sio wa tatu.
Okay, ni wa 12.
Soon tutegemee wengine. Sio wa 10 na huko bro, kuna wengine wanakuja.
Wa kwanza ni nani?
Kwa kwanza pendi inbox, lakini tutegemee huyu anakuja, wengine wanakuja kuja huko bro. Unajua tena.
Kwa mpaka sasa hivi ni kama vile Oprah hajapata mume.
Oprah hajapata mume. Oprah atakuwa na mzazi mwenzake, sio mume.
Okay, lakini jinsi alivyokuwa ameolewa na Nyag, alafu huku wewe ukawa umeharibu ile ndoa, unafikiri kuwa au ni kama vile umejinyoosha.
Yes.
Ina maana
Bro, kuna tofauti wa kuolewa na eti nimeharibu. Nimeharibu, wow, nimeharibu, au nimeharibu.
oh.
Nasema kwesha, hapo ndio unachanganya bro. Au nimeharibu.
Ina maana Oprah amekukosa wewe na amemkosa Nyag kwa lugha rahisi.
Kama amenikosa Nyag na amenikosa SADIKEY.
Kwa atambue hilo.
Soon tutegemee soon kila kitu kitakuwa okay.
Unamchukua unamleta Australia.
No, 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 no.
Oh. Soon nini?
Subiri soon watu walee.
Okay.
Wahusika walee.
Wahusika
Husika talee.
SADIKEY Melody.
Alexander.
Ebane, kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interview Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tunapiga story na SADIKEY Melody kutoka pale mchini Australia. Kwa sasa amethibitisha kwamba mpaka sasa hivi hajawa na kauli, lakini yuko tayari kulea, au sio?
Inajipenda bro, mimi sija bro, mimi kulea kiumbe kinaitwa mtoto ni kawaida, kila mwanaume, kila mwanaume.
Kawaida.
Hata sio kwangu mimi, mtu akipokea SADIKEY nilee, mimi nalea bro.
Lakini kwa lugha nyingine
Ndio ubinadamu.
Oprah hana mume, ana mzazi mwenzake.
Oprah ana mume bro. Oprah ana mume, bali Oprah anategemea kuwa na mzazi mwenzake wa kiume.
Okay.
Yes.
Kauli yako kwa Nyag?
Ni mdogo wangu napenda sana. Mwanangu akaza azidi kupambana, akihitaji support yangu kama uwezo ninao nampush.
Unampenda sana, haina shida.
Yes.
Okay. Oprah akijifungua anaweza akaalikwa pale.
Yeah. Akiwa ready anaweza kalikwa, akiwa tayari anaweza kaperform hivyo yani.
Unaweza ukamshauri nini kutokana na maisha ya mahusiano?
Maisha mdogo wangu ajichunguze na atumie akili sana.
Asiwe anaingia ingia ovyo ovyo, au sio?
Asiwe anaingia alafu baadaye aje ajilaumu.
Kuna sehemu zingine za mabosi.
Sasa sehemu zingine za mabosi kitu kikubwa asiwe anaingia suna aje ajilaumu.
Kosa
Akiingia aingie tu.
ni la Nyag.
Siwezi nikasema kosa ni Nyag, siwezi nikasema kosa ni la Oprah, siwezi nikasema kosa ni la SADIKEY. Inajipend.
Ko akiingia au anatumia akili.
Yote ni mipango ya Mungu. Sisi hatujaamua eti iwe hivi. Sio iwe. Unajua watu wanafikiria eti watu wanatengeneza kiki. Bro, mimi siwezi nikatengeneza kiki na msanii bro. Ni kitu ambacho kwanza unajua mimi nilikuwa nakataa hata vya media vya nisitaki hata chochote kile, lakini sema tu nataka watu waelewe hili. Mimi sitaki kutengeneza kiki na Nyag.
Waelewe kuwa Oprah ni mzazi mwenzako.
Nyag ni mwanangu bro, ni mdogo wangu yule wa kazi.
Umemchapa fimbo kidogo pap, pap, au sio?
Nilikuwa bosi wake. Sisi nimempiga fimbo. Yule ni mwanangu, hata ukija muulize mdogo wangu anani respect, mimi namrespect kama mdogo wangu nini hivyo, yani tunaheshimiana yani.
Ili akae achangamke.
Kama hii ilitokea ilikuwa ni bahati mbaya, Tunaishi nchi tofauti bro. Sijui kinachoendelea kule. Unajua hizi media wanadanganya watu sana. Unaweza ukatengeneza kitu kama ya Red Love na Dickson pamoja na Brother P. Wanatengeneza kitu pale. Imagine tena Sadikia afike pale. Red Love, hii piece ni kubali. Bro, mimi sio kwenda pale nichukue kitu kibovu. Sadikia na jamii natoka huku.
Kwa Rizlavo ajiandae.
Naelewa. Eh?
Nauliza, Rizlavo ajiandae
Sio eti ajiandae bro. Sijasema ajiandae.
au ndo ushachukua?
Kwani nakwambia eti naenda Afrika sasa hivi?
Nimeona picha hapa mmeposti kwamba tunaenda lini?
Ah, hicho kikosi yes. Au ni my brother na respect. Kwa ilikuwa ni last year.
Oh yeah.
Tulikuwa Afrika. Yes. Kwa hayo yote hizo zote tumeigizwa, tuseme changamoto zimetokea kwa sababu tulikuwa kule. Juma Mbuto yuko hapo, Membra Box wa Simba, Juma Mbuto Membra. Juma Mbuto ni boss wa After All Brand, lakini Noise Gang kila rakani.
Ni
Yeah, Membra wa Simba, Kasini Chila hapo ni wa The White Classic, Sadiki yuko pale.
mume wa Eden Makai.
Vuruge huyo. Yes.
Okay, kivuruge fulani hivi. Ushavuruga ndoa.
Lakini sio hiyo. Sio kivuruga ndoa Alexander. No, macho navuruga ndoa za watu.
Sawa, neno moja kwa Oprah. Unampenda
Sasa nikasema nampenda na wengine Sadiki ana wanawake zake bro.
au mpendi? Sio wa Oprah.
Sadiki in short ni mume wa mtu.
Mume wa Oprah.
Sijasema Oprah, Oprah sio mwanamke wangu bro. Sadiki ni mume wa mtu, Sadiki ni mume wa wanawake zake.
Aha.
Sadiki ana wanawake zake ni short.
Na sio Oprah.
Sasa nikasema ana mwanamke, ana wanawake zake. Kwa hiyo wengine mtapeleka wapi? Kwa hiyo Oprah, Mungu akisaidia, Mungu akijalia, inshallah subiri matokeo nini, Mungu akibless, Sadiki atakuwa ni mzazi mwenzake, sio eti mume wake.
Azingatie hilo.
Sio azingatie, aombe Mungu hilo, aombe Mungu
Azingatie. Oh, aombe Mungu.
iwe hivyo, yeah, iwe hivyo.
Kwa aridhike na kuwa mzazi mwenzako.
Mungu akibless, kama Mungu ndo ameona iwe hivyo, arizike na kuwa mzazi mwenzake wa Sadiki.
Oh yeah. Oh yeah.
Mungu kama ndo ameamua, lakini sio eti ndo hivyo, Mungu ndo ameona iwe hivyo.
Okay. Okay. Kauli yako kwa mashabiki wote ambao wanakufuatilia kuhusiana na hii issue.
Yes. Kwa mashabiki tuseme mimi sinaga mashabiki, ila mashabiki wa Alexander TV, mimi sio msanii. Mimi nilikuwa supporter. Good stuff tushazeeka guys.
Wewe ni maarufu bro.
Umaarufu yes. That's what nakwambia.
Kuna watu wanakufuatilia.
Kuna watu wananifuatilia uzoe. Okay, wanaonifuatilia kama Sadiki na wanaofuatilia Alexander TV. Guys, tuombe Mungu, tumuombee yule bindada ajifungue salama. Unajua mtu akiwa hivyo yani, umeelewa?
Okay.
Lazima na changamoto zinapitika pitika, lakini tumuombee Mungu ajifungue salama.
Yeah.
Akijifungua kitakachotokea ndio hivyo, ila inshallah Mungu akibless kama ni Sadiki mhusika
Haina shida hiyo.
leo. Yes.
Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interview Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Ebane, asante sana kwa sababu ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka muda huu hapa. Hii hapa ni Alexander TV, subscribe, like, comment. Ebane, sina la ziada, share exclusive za kibabe za namna hii na marafiki zako. Bye bye.
Alexander TV for professional update.